Safi mtazamaji, kiongozi mkuu wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni viongozi ambao wameweza kuratibiwa kuondoka muungano wa Azimio la Umoja wanaozidi kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii ni baada ya uaminifu kutokuwepo kati ya viongozi hawa wakuu wa muungano huo wa Azimio la Umoja, hasa kwa hatua ambayo imeweza kufanyika leo hii, Mheshimiwa Rais William Ruto kuwateua viongozi wengi, kuwateua mawaziri kutoka katika chama cha Orange Democratic Movement kinachoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ikibainika kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndiye ambaye ameweza kuhusika kuwachagua viongozi hao kutoka kwa chama chake cha Orange Democratic Movement, huku Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Bi Martha Karua wakisalia bila kiongozi yoyote yule kuchukuliwa kwa vyama vyao vya kisiasa, ambapo aliweza kuungana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika uchaguzi ulioweza kupita kwa ajili ya kupambana na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila hivi sasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anaonyesha kuwa na ukaribu mwema kati yake na Mheshimiwa Rais William Ruto na kuwa tayari kushirikiana naye katika serikali Kenya Kwanza, jambo ambalo Bi Martha Karua na Kalonzo Musyoka wameweza kuahidi kutoweza kulikubali kamwe. Wataweza kusalia kuwa viongozi wa upinzani, hasa wakipata nguvu kutoka kwa vijana wa Gen Z. Je, mtazamaji, we mtazamo wako ni upi kwa hatua hii ya viongozi hao wawili kujiondoa muungano wa Azimio la Umoja? Watakuwa wameweza kufanya sawa ama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndiye ambaye ameweza kufanya makosa kwa kujiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto? Tufahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section na subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.